Mungu, asante kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube, kupitia channel yetu ya Mvua za Baraka. Najua hata kama wako mbali, mvua za baraka zinawashukia. Najua hata kama wako mbali wanainuliwa. Na Bwana unapotuinua sisi, wainue na wao. Unapoinua wao, tuinue na sisi. Tunakuja tena katika ujumbe wa pili baada ya ule wa kwanza katika siku ya Jumapili ya kwanza ya mwezi Mei. Ninaomba katika roho ya kwamba ujumbe huu ambao unakwenda kusikika wakati huu, Roho wa Bwana sema na watu wako. Roho wa Mungu sema na watu wako. Kama alivyosema mmoja wa watumishi wako aliyeelekezwa Samueli, akaambiwa ukisikia sauti ya Mungu sema, mwambie Bwana sema neno na mtumishi wako nasikia. Nami naomba Bwana useme neno, kanisa linasikia. Sema neno, watu wako wanasikia. Na watu ambao wana sifa za kubarikiwa wabarikiwe. Watu ambao wana sifa za kuinuliwa wainuliwe. Watu ambao wana sifa za kuponywa waponywe. Watu ambao wana sifa za kimbingu wapate sifa za kimbingu. Na Bwana, neno hili linahusiana na nguvu katika kanisa, nguvu katika maisha. Bwana, tunataka udhihirisho wa nguvu siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa sema amina. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Naomba ukae. Ya Bwana asifiwe. Ujumbe wa siku ya leo, acha maneno, tunataka nguvu. Acha maneno, tunataka nguvu. Napenda nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4 hadi wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5, maandiko yanasema, naamini baadhi yenu mmefika na baadhi yenu mnafungua Biblia. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, na neno langu, sio mimi Paulo, na neno langu kwenu, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye mpangilio,
Kuwashawishi.
yaliyoratibiwa, yenye kuwashawishi akili za watu. Paulo anasema, nilipokuwa nazungumza na ninyi wa Korinto, mliona kwamba niliposema mlisikia nguvu inatembea na yale maneno.
Amen.
Nilipozungumza mlipata mguso. Kwa hiyo sikuja na maneno ya kimpangilio wa mashairi, sikuja na maneno ya kimpangilio ya riwaya. Anasema alikuja kwao kwa dalili za Roho na nguvu. Sema amina. Sema amina. Mwambie mtu fulani nakujia kwa dalili za Roho na nguvu.
Nakujia kwa dalili za Roho na nguvu.
Sio huyo unayekujia kwa dalili za Roho na nguvu. Kuna mtu ambaye anapaswa muendee. Kama kuna mtu anashika maisha yako katika ulimwengu wa roho, muendee kwa dalili za Roho na nguvu. Usiende ukiwa dhaifu. Paulo mtume akuwa mmoja katika mitume ambao waliamini kwenye theology isiyokuwa na nguvu. Hawakuamini katika mambo ya kidini yasiyoambatana na miujiza. Ingawa alitokea katika dini ya Mafarisayo ambao wanaamini mambo yote lakini hayatokei. Alipookolewa na kumjua Yesu akabadilika, na akawa ni miongoni mwa watu ambao aliamini juu ya nguvu za Mungu, aliamini juu ya uwezo wa Mungu, aliamini katika ishara, miujiza na maajabu, sio katika kuzungumza sana au kuzungumza kidogo. Unajua kuna watu wanasema sipendi kuhubiri muda mrefu, watu wasije wakachoka. Nisikilize, ikiwepo nguvu ya Mungu hawachoki. Nasema hawachoki. Kwanza wenyewe wanatamani uongee neno linalofuata kwa sababu linawafaa kwenye maisha yao. Umeelewa? Ukiwa na roho na nguvu na mamlaka, Unapohubiri, unaposhauri, unajua kuna dada mmoja alikujaga hapa na akasema, "Pasta, mimi nimekuja nataka nizungumze naye dakika 5 niondoke." Nikamwambia karibu ukae. Akakaa kwenye kiti. Tukaanza kuzungumza. Dakika 10, 20, nusu saa. Mwenyewe akajistua sasa, nilisema dakika 5 lakini naona bora tuongeze. Na ndio dakika 5 zilishapita muda mrefu. Kwa sababu anasikia vitu ambavyo masikio yake yanapenda kuendelea kusikia.
Amen.
Anasikia vitu ambavyo moyo wake unafunguka. Unajua watu watachoka kukusikia kama unachozungumza hakina mguso maishani mwao.
Amen.
Watu wataamua kuondoka kama unachozungumza hakina impact kwenye maisha yao. Lakini kama unachosema, kama unachozungumza kina mguso, wanaweza kusikiliza hata usiku kucha. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, badilisha juu ya uzungumzaji wako. Badilisha hata kama ni kazini. Ukijua leo unakwenda kufanya presentation, unamwambia Bwana, nataka upako wa siku ya leo. Nataka nguvu ya siku ya leo. Nataka neema ya siku ya leo. Nataka Bwana nikizungumza vichwa vya watu vyote viinuliwe. Nataka Bwana nikizungumza, hata kama kuna mtu ambaye anachezea simu ajikute simu inampotezea muda. Sema amina. Nataka Bwana nikizungumza, kila mmoja atafute next, atafute neno litakalofuata, na Bwana atakupa huo upako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakupa huo upako kwa jina la Yesu. Sio unazungumza watu wote wamelala. Hapo unaambia nahisi kama mmechoka. Hatujachoka, hakuna upako wa kutufanya tusilale. Mahali ambapo kuna moto unachemka unawezaje kulala? Jiulize maswali. Mahali ambapo Herode hata kama hajaokoka anatoa hotuba yenye kusisimua, nani alale? Alikuwa na anointing yake. Unajua hata watu wa siasa kama mfano, wanasiasa pia wana anointing zao, na ndio maana huwezi kuvaa viatu vya mtu mwingine. Huwezi. Herode alipotoa hotuba, Waisraeli waliposikiliza, watu wote wakapiga kelele wakasema, sio mwanadamu, ni Mungu anasema. Kwa sababu alikuwa ni mwanasiasa mwenye karisma, mwenye karama, mwenye anointing ya kusema. Hapangilii maneno wala haandiki kwenye hotuba, anatoa kichwani katika moyo. Akizungumza watu wananesanesa,
Amen.
hawataki aache.
Amen.
Kama unataka kuwa mwanasiasa, pokea upako huo kwa jina la Yesu. Nasema pokea huo upako kwa jina la Yesu. Ukiwa mtu mwenye anointing, mtu mwenye upako, unapozungumza popote utasikia watu wanatega masikio, nani anaongea. Tulikuwa tukienda katika mikutano ya injili mbalimbali, tulikuwa Mbagala tunahubiri. Tulipoanza mkutano tulikuwa na watu wachache. Lakini tulipoanza kuhubiri, watu wakaanza kutoka majumbani mwao wakasimama nje ya nyumba zao. Wakaanza kusogea hatua 10, hatua 20, wakajikuta wako katikati ya mkutano. Wanatamani uendelee kuongea. Sema amina. Nataka nikwambie hautanichoka maishani mwako. Nasema hautanichoka maishani mwako. Hata kama wakati mwingine unasema mchungaji ananikwaza, lakini vitu ninavyovileta vinabariki moyo wako. Si ndio? Na ndio maana huwezi kuondoka hapa kanisani. Kwa sababu kuna vitu vinabariki moyo wako. Kuna anointing za mchungaji amenikwaza, lakini kumwacha huyo mtu hapana, hapana, hapana. Hautaniacha. Nasema hautaniacha. Na hiyo anointing uipokee leo kwa jina la Yesu. Nasema uipokee leo kwa jina la Yesu. Tunapozungumza na watoto wetu, tunakuwa kwenye mudi gani? Wanapenda kutusikia. Mimi napenda sana kuongea na wanangu. Wanangu nikizungumza wote wanakaa kama maaskari. Alafu akizungumza wanasema mwache baba aseme. Kwa sababu wanahisi baba kuna kitu anajua atatuambia, hata kama unaongea vitu vya kawaida. Tunataka wanao watamani kila siku kusikia sauti yako. Sio mwanao anakaa mwezi hajataka kusikia sauti ya mama. Huna anointing ya kumfanya masikio yake asikie sauti ya kubembeleza. Sauti inaimba. Sema amina. Nasema leo napokea kwa jina la Yesu. Nasema leo napokea kwa jina la Yesu. Sio ni mama nyumbani ukifika watoto wanaanza kufuta mdomo haraka haraka kwa sababu anajua akija hapa ni bakora kwa sababu kipande kimoja cha nyama. Wanaanza kujificha. Una anointing ya kuwavuta.
Unapaswa kuwa baba au mama mwenye anointing ya kuvuta familia. Ukikaa mezani unataka kula, familia nzima imekaa. Hata kama awali wanasema mzee kuna jambo atasema hapa. Sio unakaa mezani mwanzo mwisho, na kuna watoto, kuna ndugu wako tu kwenye TV wanaangalia TV, hawana mpango naye. Unajua hapo anointing ni ndogo. Anointing ya TV imekuzidi. Ndio maana watoto wako mpaka wanasema acha TV, acha TV. Ukiwa na anointing, wakiona tu umekaa namna hii, vipi? Mko salama? Alafu unajua lazima watoto wetu wawe marafiki zetu. Usiishi na watoto kama wewe unaishi na simba na chui. Mtoto wako kile leo anapiga, unampa tano kidogo, unampa high five. Wala watoto wetu ambao wanapenda kutubusu, unambusu pia mwanao, unampiga busu takatifu mwanao. Sema amina. Sema amina. Sio umezoea kupiga watoto mabusu hamna, acheni uhuni huo. Busu takatifu kwa mwanao. Oh, mwanangu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, punguza maneno, tafuta upako.
Punguza maneno, pakuza upako.
Punguza maneno, punguza maneno, tafuta nguvu.
Punguza maneno, tafuta.
Anoint. Upako. Paulo mtume anazungumza usiku kucha, watu hawaendi nyumbani. Wanasema tutamsikiliza kwa sababu ya upako. Stefano anazungumza mpaka watu wanaziba masikio. Wanasema maneno haya ni kama na jinsi tunadondokea jehanamu ya moto. Anoint. Paulo akasema maneno yangu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima ya kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Angalia mstari wa 5 kabla hatujamaliza mahali hapo. Anasema ili imani yenu, mwambie mtu fulani, ili imani yako isijengwe katika dini tu, isijengwe katika udhehebu tu. Nisikilize, wewe ni mtu wa Deeper Life, wewe ni mtu wa kanisa ya Kipentekoste, lakini nguvu yako ya imani ipite mipaka ya Kipentekoste. Sio unaweza kuapply imani ukiwa tu Deeper Life. Tukisema ubiri hapa, unatamba. Lakini ukienda sehemu nyingine umenywea. Anointing yako ndani ya Deeper Life na nje ya Deeper Life.
Amen.
Anointing yako ndani ya ushirika na nje ya ushirika.
Amen.
Umeelewa? Paulo mtume anasema sizungumzii juu ya udhehebu. Nataka imani zenu wa Korinto zijengwe kwenye nguvu za Mungu. Umeelewa? Yaani mkijengwa katika nguvu za Mungu, miujiza itakuwepo kwenu. Mkijengwa katika nguvu za Mungu, ishara zitakuwepo. Mkijengwa katika nguvu za Mungu, maajabu yatakuwepo. Hamtaweka kikwazo. Yesu unajua, unajua sasa, unajua huyu mtu nilikuwa nawafundisha Morogoro, nikasema kama una imani katika nguvu za Mungu, hata kama vitu vigumu unajaribu. Umekaa na mgonjwa umemwombea akafa. Unaangalia kushoto, unaangalia kulia, hamna mtu, unafunga mlango, unapiga magoti, unamwambia inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Peke yako. Unajua bado nikisema na watu wengine wataanza kunyoshea vidole. Unaweza kuta mtu ameinuka. Lakini sio umekaa na mgonjwa wakata roho, unakuwa kwanza kumfunika. Hey, kaondoka. Nini wewe? Apply nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako, amini katika nguvu za Mungu. Amini katika nguvu za Mungu.
Amen.
Sio unambeba mtu unamkimbiza hospitali kazidiwa kabla hujamwekea mikono. Anza kufia njiani. Weka mikono kwanza juu yake. Kwa sababu wewe umejengwa katika imani ya utendaji wa kimungu. Ndio maana kuna kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume maana yake ni yale ambayo mitume waliyafanya kwa njia ya imani. Na Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 5 anaendelea kusema, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za nani? Za Mungu. Kuna kitu kinaitwa hekima ya wanadamu. Unaumwa nini? Na malaria. Why quinini? Hiyo ni hekima ya wanadamu. Wanajua quinini inasaidia malaria. Lakini kama umejijenga katika nguvu za Mungu, unasema quinini hamna shida, lakini naanza kuomba. Kwa sababu Yesu alimkuta mkwe Petro ana homa. Atuambiwe homa ile ilikuwa malaria, typhoid, UTI au homa gani, lakini alikuwa na homa mpaka kupika alikuwa hawezi, mpaka kuhudumia watu alikuwa hawezi. Mkwe wa Petro aliyemzalia mpenzi wake Petro mkewe alikuwa mgonjwa.
Maandiko yanasema Yesu alipofika akamshika mkono, homa ikamwacha. Sema amina. Sema amina. Hakuuliza ni typhoid, hakuuliza ni UTI, alimshika mkono akamwombea. Pamoja na kwamba tunakwenda na watu wanatafuta ufahamu nini na nini, lakini tunapofika kwa wagonjwa hawa, kwa sababu imani yetu imejaa katika nguvu za Mungu, tunaanza na maombi. Huenda tu baada ya maombi unakuta mgonjwa anainuka, huyo anatembea, na biashara hospitali ikaishia hapo. Anasema ili imani yenu isijengwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Wakati wote, mahali popote, iwe matamshi yako, iwe utendaji wako, Mungu akupe udhihirisho wa nguvu zake, ili nguvu za Mungu zinapoonekana na zinapodhihirika wazi kinaganaga, wasioamini wataamini. Paulo mtume katika huduma yake yote, maisha yake yote, aliamini katika nguvu za Mungu. Katika Warumi sura ile ya 15, unarudi nyuma kidogo, usifunue karatasi nyingi, funua chache. Warumi sura ya 15 mstari wa 18 na wa 19, maandiko yanasema, maana sitathubutu kutaja neno asilotenda Kristo kwa kazi yangu. Nasikia hiyo? Unajua kuna watu ni mabingwa, kuna wahubiri ni mabingwa, wanaelezea miujiza waliofanya wahubiri wengine. Sio mbaya na sio dhambi kueleza jinsi ambavyo Petro alitumiwa kule, Stefano alitumiwa kule, Filipo alitumiwa kule, lakini na wewe je, ulitumiwaje? Umeelewa? Pamoja na kwamba tunaelezea watu juu ya mambo ambayo Mungu aliwatumia watu wengine kufanya, lakini lazima tuelezee watu mambo ambayo Mungu ametutumia sisi kufanya. Sema amina. Sema amina. Sio kila Jumapili unaelezea fulani alivyotumiwa na Mungu au fulani anavyotumiwa na Mungu. Lazima utuambie Mungu amekutumia katika eneo gani kwenye maisha yako. Wangapi umewaombea wamepona? Wangapi umewashauri wakaahirisha kujiua? Wangapi uliwatia moyo wakaendelea kanisani? Wangapi uliongoza kwenye maombi wakapata majibu? Ili ueleze kazi ambayo Mungu alifanya kupitia wewe. Sema amina. Na ndicho Paulo anasema, sitathubutu kutaja muujiza wowote ambao Yesu hakuufanya kwenye huduma yangu. Najua Kefa anafanya miujiza, najua Yohana anafanya miujiza, lakini yale nitakayowaambia ni yale ambayo Mungu amenitumia. Sema amina. Mwambie jirani yako, tuambie yale ambayo Mungu amekutumia. Tuambie yale ambayo Mungu amekutumia, kwa sababu unamwamini Mungu, unatembea na Mungu, unaishi na Mungu, lazima akutumie. Sema amina. Anasema sitathubutu kutaja jambo lolote, neno lolote ambalo Kristo hakulifanya kwa kazi yangu. Nitataja mambo ambayo Kristo ameyafanya. Ukiniuliza Kristo amewahi kukutumia kwa mambo mangapi, nitakutajia na orodha ya miujiza ambayo Kristo amefanya, uponyaji ambao ameufanya, miujiza ambayo ameufanya, baraka ambayo amebariki watu. Na hata nyinyi wenyewe hapa mashahidi kanisani, wengi tulipoanza tukuanza hivi maisha. Hata kama leo unajiona mtu wa heshima sana, haya mahubiri niliyohubiri hapa miaka mingi yamewasaidia wengi sana. Tumekuwa tukinena kwa ujasiri, na ule ujasiri umekuwa ukileta miujiza kwenye maisha ya watu. Anasema sitathubutu, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Anasema kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuhubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Sema amina. Sema amina. Anasema kama nitasema neno, ni neno lenye nguvu, ni neno lenye mguso. Sisemi maneno ya kupotezea watu muda, nasema maneno ambayo yanawapa watu maisha. Nasema maneno ambayo yanaongeza thamani ya maisha. Nasema maneno ambayo yanamfanya mtu aliyekuwa anawaza kujiua asijiue.
Nasema maneno ambayo yanamfanya mtu ambaye alidhani ya kwamba atakufa kesho kwa ugonjwa wake apate matumaini ya uponyaji. Anasema mataifa wapate kuamini kwa neno au kwa tendo, kwa sababu maneno alikuwa anazungumza Paulo yalikuwa na nguvu ndani yake. Ni maombi yangu kuanzia leo, maneno tutakuwa nazungumza yatakuwa na nguvu ndani yake kwa jina la Yesu. Nasema atakuwa na nguvu ndani yake kwa jina la Yesu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 19, rudi tena nyuma kidogo, mstari wa 11 na wa 12, tunaangalia juu ya Paulo, muumini mkubwa wa ishara na nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 na wa 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Mwambie jirani yako hii ni ajabu. Mwambie mwingine hii ni ajabu. Yaani Biblia inakiri yenyewe, maandiko yanakiri yenyewe. Biblia inakiri, inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo, sio kwa mikono mingine. Bwana, hebu shika mikono yako iangalie vizuri. Hapo ukiweza fikisha fikisha hivi kidogo. Fikisha kwa mpaka ipate moto. Fikisha mpaka ipate moto mikono yako. Fikisha, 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 fikisha. Fikisha tena, fikisha tena. Mwambie Bwana, itumie mikono hii kwa ishara na miujiza kwa jina la Yesu. Itumie mikono hii kwa ishara na miujiza. Tumia mikono hii kwa ishara na miujiza. Tumia mikono hii kwa biashara na fedha. Tumia mikono hii kwa kazi na vyeo. Itumiwe kwa jina la Yesu. Uibariki mikono yako kila asubuhi. Sema amina. Sema amina wewe. Unajua ukimhubiri mtu ambaye amechoka kifedha hakuelewi. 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 Hebu tuamini nguvu za Mungu. Hebu tuishi katika nguvu za Mungu. Mikono yako hiyo ni mikono ya miujiza. Mipango yako hiyo mipango ya miujiza. Maneno yako hayo maneno ya miujiza. Tembea yako unapotembea barabarani pa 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 pa, hiyo ni tembea ya kimiujiza. Unajua ukiwaangalia wale watu ambao wanaishi maisha ya kikahaba, watu wanaishi maisha ya uasherati, hata kama sio wanene, wanatembea ili watikise makalio. Umeelewa? Hata kama hawajapewa, lakini watajitahidi kilikili ionekane wakati hawana. Nasikia siku wanachukua mpaka mapamba wanaweka ili aonekane wa thamani. Wewe hautaweka mapambo, utakuwa wa thamani kwa jina la Yesu. Nasema utakuwa wa thamani kwa jina la Yesu. Yaani tembea yako inatafsiri miujiza, vaa yako inatafsiri miujiza, yaani muonekano wako, yaani sura ya Daniel ilikuwa ukiiona unasema huyu sio mtumwa, huyu ni mtoto wa kifalme. Mwambie jirani yako na kuangalia sura yako, na kuangalia sura yako, mwambie na kuangalia, alafu nitakuangalia tena baada ya mwezi mmoja. Una sura gani ya kifalme? Amen. Una sura gani ya watu waliochoka? Upokee sura ya muujiza kwa jina la Yesu. Hizi nguvu za Mungu ukiamini kama Paulo, maana anasema kwa mikono ya Paulo Mungu alitumia mikono yake. Lakini sio hilo tu, Mungu alitumia mpaka nguo zake. Yaani Paulo alikuwa akitoa nguo akikupa, miujiza inatokea. Ukileta kitambaa chako cha kufutia jasho, akafutia jasho namna hii, ukaenda kumwekea mtu mwenye pepo, pepo anatoka. Na wapo watu nguo zenu ndio magonjwa yanaongezeka. Kuanzia leo pokea anointing kwa jina la Yesu. Nasema pokea upako. Hizo nguo unazovaa ukimpa ndugu yako ambaye hajaokoka, baada ya mwezi anaokoka. Yaani akivaa anaanza kusikia sauti, okoka, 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 okoka. Hapo sasa mimi siokoki, naambia okoka, maana utakufa. Okoka, okoka. Nasema wataokoka kwa jina la Yesu. Nasema wataokoka. Sio mtu umempa nguo yako anavaa afu anasikia baridi kama kavaa nguo ya mtu wa kawaida. Lazima nguo iseme, kwa sababu imetoka kwa mtu mwenye anointing, imetoka kwa mtu mwenye upako. Lazima nguo iseme kwa jina la Yesu. Na nasema itasema. Tunarudi pale katika Matendo, Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kiasi. Miujiza namna gani?
Ya kupita kawaida.
Miujiza namna gani?
Ya kupita kawaida.
Yaani maana yake Mungu alimtumia kupita viwango vilivyozoeleka. Umeelewa hiyo? Mungu akutumia kupita viwango alivyozoea ukoo wako.
Mungu akutumie kupita viwango alivyozoea mume wako. Mungu akutumie, sema amina. Tunataka Mungu akutumie. Tunataka aina hiyo ya anointing mpaka aliyekuzaa ashangae kwamba huyu ni mwanangu aliyemzaa. Unajua hata kwa Yesu ilikuwa hivyo. Hata kwa Yesu. Yaani mpaka watu wakawa wanasema huyu sio mtoto ule seremala. Unajua hata Yusufu mwenyewe akimwangalia Yesu anazima sigara zake anasema, hii sio ya kawaida, hii kiboko. Yaani amebadilisha maji kuwa divai. Alafu na Yusufu yupo na Mariamu yupo. Huyo mtoto utamchukulia poa? Unapiga piga tumbo yako kila wakati, hivi ulikaa upande gani? Watoto akikauma wawe kama wewe, wapi? Ni huyo ambaye Bwana amemwekea anointing, amemwekea upako usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutumie. Nasema Mungu akutumie. Nasema Mungu akutumie. Mungu akutumie. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakafanya nini? Wakawatoka. Sema amina. Sema amina. Nguo za watu waliookoka hazitupwi ovyo. Unless kama unagundua kwamba eneo hili kuna nyumba yenye mchawi, basi unaamua kununua kitambaa kama hichi unakiombea, au unaenda kudondosha mbele ya nyumba ya mchawi, alafu kiache hapo hapo. Umesikia? Usiku hawalali, kitambaa kinaingia ndani, kinawatafuta. Kitambaa kinaingia ndani, wanaona kitambaa, wanaona kitambaa, wanaona kitambaa. Asubuhi wanakuja kanisani. Hiyo nakwambia. Maandiko yanasema Gideon alitoa sadaka ya mkate wa shairi. Sadaka ile ya mkate wa shairi ndio ikaenda mpaka kwenye kambi ya Wafilisti na Wamidian. Mkate ule ule, hebu unajua buffalo? Hii buffalo ikikupiga utaumia. Buffalo inaweza kaangusha nyumba. Sasa usidharau kitambaa. Mkate wa buffalo aliyoutoa Gideon, tena wakati ule hata mikate ya sasa mizuri. Maandiko yanasema mkate ule ule ndio ukaenda kuziangusha kambi za Wamidian. Umeelewa? Wamidian akasema nimeota, tumeona mkate wa shairi umezidondokea kambi zetu. Mmoja akamwambia bila shaka upanga wa Gideon utakuwa juu yetu, tuanze kukimbia. Kama ukiona mahali uchawi umezidi, chukua kitu fulani kiombee. Kiombee tu. Kama ni mafuta yaombee, usiku ya mwage kwenye huo mtaa. Wewe mwaga ya mafuta, unanyunyiza matone. Kama kijijini kwetu, zunguka kijiji kizima nayo mafuta, umeshaombea kwamba kupitia mafuta haya roho zikaokolewe, wachawi washike adabu. Una anoint. Una anoint. 7 za usiku, 8 za usiku, rudi nyumbani. Hautapita mwezi, wachawi wanakuja kanisani. Nasema wachawi wanakuja kanisani. Wachawi wanakuja kanisani. Bwana asifiwe. Biashara yako haiendi, lete mafuta au njoo hapa tuyaombee. Nenda ka anoint. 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 Mambo yatakwenda kwa jina la Yesu. Nasema mambo yatakwenda kwa jina la Yesu. Sasa twende kuangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, hitaji la walio wengi katika kizazi cha sasa. Nisikilize. Nasoma maandiko machache lakini nataka nikuonyeshe kizazi hichi ni kizazi cha watu wanayetaka ishara. Kwa nini? Kwa sababu ni kizazi kinachopitia magonjwa mengi, migandamizo mengi, matatizo mengi. Lakini pia ujue uchawi umeongezeka sana duniani. Tunaambiwa na wale ambao wametoka kwenye uchawi, siku hizi wachawi sio wale waliowazoea wanavaa vibaya. Wachawi wa kisasa wanavaa masuti, makoti, mawigi, manywele mazuri, makucha marefu. Yaani sio wale waliowazoea wewe ambao unadhani ya kwamba eti wachawi wale watu ambao wamechoka choka. Hapana. Sasa kizazi hichi kinahitaji sana ishara. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa Mungu, ukijikuta huna nguvu za Mungu, hiki kizazi huwezi kukihudumia. Huwezi. Kwa sababu watu ni wagonjwa, wanataka kuponywa. Watu ni wadhaifu, wanataka kufunguliwa. Watu wana shida, wanataka kutendewa mema. Sasa wewe huna karama, huna vipawa, huna nguvu za Mungu, utawezaje kuhudumia kizazi hichi?
Ndio maana dondoo ya kwanza inasema hitaji la walio wengi katika kizazi hichi. Katika Injili ya Mathayo 12, Injili ya Mathayo sura ya 12, nasoma mstari wa 38. Mathayo 12:38. Biblia inasema Mathayo 12:38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo?
Amen.
Hiki ndio kizazi cha sasa. Unaposema Yesu anabariki, unataka kuona umebarikiwa kwanza. Hey, nilikuwa nawaambia watumishi wenzangu, wachungaji wenzangu, msijikute mnahubiri maneno mengi, mnatoa shingo, wakati ambapo hayo mnayohubiri nusu ya hayo mambo kwenu hayajatimia. Kama unahubiri watu kuishi kwa imani, tuonyeshe lini uliishi kwa imani. Kama unahubiri watu kubarikiwa, tuambie lini Mungu alikubariki. Kama unahubiri watu uponyaji, tuambie lini Mungu alikuponya na aliponya watu. Biblia inasema wakamwendea Yesu, hawakumuogopa kwamba yeye ni Yesu. Wakamwambia tunataka ishara kutoka kwako.
Amen.
Unaambia wanao, mimi nimeokoka. Kweli baba umeokoka. Kinachothibitisha kwamba umeokoka mbali na moyo wako ni nini? Lazima uwaambie kwamba kabla sijaokoka mambo ya kazi yalikuwa ni magumu, baada ya wokovu Mungu amenibariki. Lazima uwaambie kabla ya kuokoka mambo ya mambo yalikuwa hayaendi. Mama yenu shahidi, hebu mwiteni mama yenu, muulizeni mama yenu, tumeana njaa mara ngapi? Lakini baada ya wokovu hatuyaana njaa, na nyinyi ni mashahidi. Wanataka ishara kutoka kwako, sio maneno maneno tu. Oh, Yesu anaokoa, Yesu anabariki. Kwa nini aanze na wewe? Mwangalie mtu kwa jicho la kauzi, mwambie aanze na wewe.
Anza na wewe.
Mwangalie na mwingine. Oh, Yesu anaokoa, umevaa viraka. Ha? Yesu anaokoa. Yesu mwenyewe alikuwa na nguo ya thamani mpaka maaskari wenye mshahara wakaipigia kura. Kwanza wataka gawane vipande vipande, kila mtu apate leso. Mmoja akatumia hekima akasema, jamani, hii nguo kwa jinsi thamani yake ilivyo sio ya kukata. Maana ukiwa na leso haitaonekana. Hii tupige kura, inayomwangukia achukue, ili apite mtaani. Mimi nakwambia mtu alipata ile nguo hakuchukua muda mrefu aliokoka. Nilisoma historia sehemu nyingine kwamba yule mtu alikuwa amechukua ile nguo akaanza kupata fedha kwa sababu alikuwa akiwagusisha watu ile nguo wanapona. Ukawa na vita. Watu kuja kumnyang'anya kwa vita ile nguo ya Yesu kama msikamu. Unajua kuna vitu ambavyo tunavisoma nje ya Biblia na ni vya kweli, sio vya uongo. Kwa sababu hata Yohana alisema mambo aliyofanya Yesu yangeandikwa, vitabu vingekuwa vingi mpaka mahali pa kuviweka visingetosha. Kwa hiyo mambo mengine unayapata pembeni. Viko vitabu vingi ukisoma kwenye mitandao vinavyohusu na maisha ya Yesu. Ziko injili zingine ambazo hazikuingia huko, ukizisoma hata kitabu cha Wakorinto, hivi vitabu vilikuwa vitatu sio viwili. Lakini hatuko leo kuzungumza hayo, tutazungumza siku nyingine. Lakini tunaambiwa yule aliyechukua ile nguo watu wakamjia na mitutu kwa sababu alipata utajiri. Sasa kitu kilichotokea, ule msalaba wa Yesu aliyesulubiwa, ule msalaba ulikuwa unaponya watu. Kwa hiyo ikafikia sehemu watu wakaukata vipande vipande, na kipande kimoja kiko Roma mpaka leo. Wakagawana. Yaani wale walikuwa wameushika, ukiugusa umeumwa, umepona. Kwa hiyo watu wakawa wanautumia kwa pesa. Unapeleka mgonjwa analaza kwenye msalaba hivi pua, akiinuka akapona. Kwa hiyo watu wakasema vita. Ukagawanywa gawanywa, baadhi ya vipande viko Roma. Hatujui kama vinawaponya sasa hivi au haviwaponya, hatujui. Lakini ulipokuwa msalaba wenyewe umetimia, ulikuwa unaponya. Watu wanataka ishara, miujiza. Watu wanataka unapowaombea kuhusu kazi wapate. Umeelewa? Sio unawafariji fariji tu, najua Bwana kwa wakati wake. Wakati huu ndio sina kazi, nataka kazi. Wakati wake upi wewe?
Unajua kuna watu wanaleta hata shuhuda za uongo wajifanye Mungu kawatumia, wataenda motoni. Tunataka Mungu akutumie na watu waseme Mungu amekutumia. Bwana asifiwe. Wakamwambia tunataka ishara kutoka kwako. Usiambie habari za Yohana Mbatizaji kwamba ni mtu mkuu, sio ni wewe unafanya nini Yesu? Maana aliwahubiri nyuma kwamba hakuna mtu aliye mkuu kama Yohana. Wewe Yesu unafanya nini? Katika Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 29 neno linasema, Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 29, maandiko yanasema, na makutano alipokuwa wamekusanyika, alianza kusema, Yesu mwenyewe anasema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Sikiliza, Yesu alijua kwamba watu wanamfuata sio kwa sababu yeye tu ni mtu wa dini. Ishara, miujiza, uponyaji, baraka. Na hapa sehemu nyingine Yesu akasema, na wajua ninyi hamkunifuata kwa sababu mnanipenda, isipokuwa ni kwa sababu nilibariki mikate michache mkafanya nini? Mkala. Yaani kama wewe unatoa baraka kwa watu unawaombea wanapata kazi, kwa nini wasije kanisani kwako? Waende kusali wapi? Kama wanabarikiwa. Unajua Mungu ametusaidia na tunapokea zaka kutoka maeneo mbalimbali. Wale watu hawatoi zaka bure, ni kwa sababu tuliwaombea walipata kazi. Walikaa na wachungaji wao miaka nenda rudi, waliombewa wakupata kazi. Walipotujua wakatuambia, mtumishi wa Mungu, nina degree fulani lakini sina kazi. Tulipotamka wiki hiyo wakapigiwa simu. Sasa anapokea mshahara, anaudondoshea kwenye simu yako, usemeje? Usemeje? Kwa sababu alitaka ishara ya kazi akaipata, akataka muujiza akapata. Yesu alipoambia hamtapata ishara isipokuwa ya Yona, alitaja ishara kubwa kabisa kuliko zote ambayo ilikuwa ni kufufuka kutoka kwenye wafu. Lakini sio kwamba miujiza Yesu hakufanya, kwa sababu sura ya 6 ya Luka Biblia inasema mahali popote Yesu alipokuwepo nguvu zilimtoka ili kuponya. Ukisoma Luka sura ya 16, sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 na sura ya 5 kuanzia mstari wa 17, soma utaona Yesu alikuwa mtu wa miujiza. Na kwa sababu tunaishi kwenye kizazi ambacho ajira zimekuwa tatizo, mambo ya fedha yamekuwa tatizo, lazima kanisa liwe na nguvu ya kuleta suluhisho kwa watu.
Amen.
Nasema lazima kanisa liwe na nguvu. Maana hivi sasa ukitangaza nafasi 10 za kazi, maombi yanakuja 1000. Sasa katika watu 1000, 5 ni wapendwa. Sasa lazima iwepo nguvu kanisani ya kufanya katika watu 10,000 wanaotakiwa, wale wapendwa wote 5 wachukuliwe. Sema amina. Sema amina. Na hiyo shughuli tunaianza kesho. Hiyo shughuli tunaianza kesho. Yaani tunataka ikifikia sehemu, hata kama wote ni wapendwa, nisikilize, lakini mmoja wa Deeper Life, mmoja wa kanisa lingine, wa Deeper Life anakuwa kwanza kupewa kazi. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Kwa sababu akiniambia tu mchungaji, tumebaki kwenye interview watu wawili, umebaki na nani? Nimebaki na mpendwa wa kanisa fulani. Naambia sasa wewe sio wa kanisa letu, kwanza lazima nikuombee wewe upate. Na ishatokea. Tunataka nguvu ifuate washirika wetu, ifuate wazee wetu wa kanisa, ifuate mchungaji anapokwenda. Sio nguvu ya kubabaisha babaisha kutafuta, kwa sababu naishi kwenye kizazi ambacho fursa ni ndogo. Ndio maana Yesu akawaambia kanisa la wakati ule, sio la wakati huu, wakati ule akaambia tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Tena wakati ule fursa za kazi zilikuwa nyingi, kama vile miaka ya 70 hapa Tanzania. Ukimaliza darasa la 7 kazi ipo. Yaani ukimaliza la 8 ndio usiseme. Ukimaliza form 4 wewe ndio una degree. Sasa hivi haiko hivyo. Una masters na kazi hamna. Sasa isipokuwepo nguvu ya Mungu, Watoto wetu watasoma sana na hawatakuwa na kazi. Umeelewa? Lazima tuitafute. Nasema lazima tuitafute. Wakisoma wapate kazi, ambao hawajasoma wapate kazi za viwango vyao, na watapata kwa jina la Yesu. Nasema watapata kwa jina la Yesu. Naiwazaje hiyo? Hiyo ndio hiyo picha ninavyoiwaza wakati Promise kamaliza degree ya kwanza. Naiwazaje hiyo? Naiwazaje hiyo mikesha? Naiwazaje kusukuma Bwana mpe kazi, Bwana mpe shughuli ya kufanya, Bwana mpe akili ya biashara. Akipata tu akili ya biashara ya kupata milioni 2 kwa mwezi, naambia basi usiajiriwe, endelea na biashara. Wewe ni mwanabiashara, utatajirikia huko. Tutasukumaje hiyo? Unajua imefikia sehemu ukimwombea mtoto wako sana apate kazi hajapata, mwambie sasa stop kuomba kazi. Mwambie fikiria biashara ya kufanya, nataka nikupe mtaji. Huenda akaitwa kama mwanabiashara, wewe unalazimisha aajiriwe. Mwambie stop, sitaki tena utafute kazi. Wewe mama, labda sitaki tena. Nakupa wiki 2 ubuni biashara na uniambie. Anatetemeka. Wewe buni kwa ajili yake. Au mwambie uko wapi? Niko Dar. Unaishi wapi? Buza. Haya. Hebu kagua kagua sehemu yenye watu wengi. Anakagua. Kuna maduka mangapi? Maduka yanauza nini? Vitu gani hakuna? Mwambie utaanza na biashara ambayo hakuna. Utashangaa ile anatia mkono kwenye biashara, fedha zinamfuata kama maji.
Amen.
Kumbe Mungu huyo mtu anamkusudia atengeneze milioni 5 kwa mwezi. Wewe unamuombea kazi ya 300,000 kwa mwezi. Kuna watoto wenu hawastahili tena kufanya kazi, anointi yao ni ya biashara.
Amen.
Na mkitoka hapa mkawaambie mtumishi kashasema stop, hatukuombei tena kupata kazi. Mimi nawashangaa wengine nikiwaangalieni, sio kulipa mishahara 300,000 basi tu. Basi tu mmechelewa. Na hamjachelewa, nawaombea. Nasema nawaombea. Mjitazame jinsi ulivyo, wewe kulipa 300,000 au 5. Jiangalie kwanza ulivyo. Jiangalie jinsi unavyopenda kuvaa vizuri. Wewe kulipa mshahara 300,000 wewe. Jinsi unavyopenda kusaidia ndugu zako, 300,000 inakutosha. Mahali penye watu wengi ukiintroduce hata kama chakula cha 500 500, lakini kuna watu maelfu wa chakula kitamu watakuja. Na utashangaa. Wewe usishangae siku za kwanza kupata 20,000 30,000, wewe vumilia. Baada ya miezi mitatu minne unaingiza kwa siku 40,000 50,000. Mimi nakuona wewe tajiri basi tu. Umeng'ang'ana tu na wazungu sio kwa ajili wa kulipa 30,000, ibada zenyewe huonekani hapa, ibada imeisha, unaondoka kabla ya ibada, nitawafukuza. Ng'ang'ana tu na mshahara vidogo vidogo. Wakati Mungu ameweka karama ndani yako. Mimi wakati nakuwa, nafikiri hata baadhi ya ndugu zangu ambao walikuwa wanijui, walikuwa wananikadiria kwa viwango vya chini kwa sababu ya mawazo yao. Lakini mimi ndani yangu nilikuwa naona kuna kitu. Na sasa hivi nikiangalia watoto wangu na mtoto yule wa pili, namuona kabisa yule haendi kwenye ajira, namuona kabisa. Kwanza vile vile mdogo anambia baba, nipe kusimamia mali zako. Naambia ziko wapi? Tena nimesahau, Mungu anikumbushe. Jana aliniambia nimpe buku 3. Nikamwahidi mama yako atakupa. Sasa ngoja baada ishe nikumbushe mama yake, sababu lazima atanipigia jioni. Sijapewa. Yaani namuona kabisa huyu karama yake wewe utafuta hela nyingi. Alafu mwingine namuona kabisa huyu karama yake ni hii. Huyu karama yake ni niwaambie wapendwa, ukiona kitu akiendi upande huu usidhani tu ni shetani, shetani. Vitu vingine ni Mungu, kwa sababu wewe sio mtu wa kwenda upande huo.
Amen.
Umeelewa? Hata wachungaji kama wananisikiliza. Umekaa sehemu unang'ang'ana mwaka wa kwanza, wa pili, wa 10, huna hata mshirika. Ondoka hapo. Hujaitiwa hapo. Mwambie jirani yako tunataka ishara. Mwambie tunataka ishara. Jambo la pili, hata maandiko mengine sijasoma, sasa siku nyingine. Ahadi ya udhihirisho wa nguvu za ahadi wa udhihirisho wa nguvu na ishara za kimungu. Mungu ametuahidi tunapoingia ishara, tunapotoka ishara. Miujiza Mungu ametuahidi. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa miujiza. Kama nilivyo kuhubiri ujumbe mmoja kila watu mnasahau, nihubiri ujumbe unaosema mimi ni muujiza. Umeelewa? Yaani wewe ni muujiza, sema amina. Nasoma kitabu cha Marko sura ya 16.
Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa 17. Na ishara hizi zitafanya nini? Naomba tutafsiri vizuri. Ishara hizi zitafanyaje? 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 Zinafuatana na wewe. Ukiwa Kenya zipo, Tanzania zipo, Morogoro zipo, Zanzibar zipo, Arusha zipo, Mbeya zipo, Iringa zipo, Tanga zipo, Rukwa zipo, Kigoma zipo. Zinafuatana. Msaidie mtu kumwambia zinakufuata.
Zinakufuata.
Msaidie mtu. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao. Basi. Basi. Sasa sio lazima utoe mapepo, labda una mpango huo. Hata zifuatane na wewe kwenye biashara, hata zifuatane na wewe kwenye kazi, hata zifuatane na wewe kwenye ndoa. Eti watu wamebaki tu, wajua ishara ni kwenye mapepo. Kakwambia nani? Mungu anasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Mpige makofi aliyosema amina. Unajua ukielewa hiyo wasiwasi huna kwamba uko Uvinza au uko Karagwe au upo Matombo huko kwetu. Yaani Mungu yupo pale, ishara zipo pale, miujiza ipo pale, maajabu yako pale. Sema amina, sema amina. Unajua mimi napenda Biblia, kila nikisafiri ninayo, maana mimi ndo mkate wangu, hiki ndo chakula changu, ndo ajira yangu, ndo kila kitu. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ukikutana na watu wana mashetani ambao wewe huna, watoe. Nasema watoe. Mwambie mwingine watoe. Yaani unakutana na mtu eti mimi nina mdudu, mwambie mdudu gani wewe? Mimi nina mdudu, mdudu wangu anaonaga mimi leo namfanya kuwa kipofu. Kwa jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata ikitokea bahati mbaya umekuja kitu kufisha, akitafanya nini? Hakitawadhuru kabisa. Sema amina. Sema amina. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata, nao watapata. Oh, mchungaji, nimekula kiporo, kuna food poison. Shika tumbo, kiambie kiporo nilikula kwa sababu ulikuwa kitamu. Sasa umekwenda tumboni, umejigeuza food poison. Kwa jina la Yesu imeandikwa, hata ni kila kitu cha kufisha kitanidhuru. Sasa nakwenda chooni kukutoa food poison na kwenda kuhara haraka, alafu unaingia chooni. Elewa hiyo. Unasema food poison toka. Baada hapo tumbo jepesi, unaendelea na maisha yako. Sema amina. So mafood poison mpaka unywe madawa. Yaani mtumbo tu maharage anazungumza, makande naye anasema wewe nini wewe, shika tumbo hilo. Niambie. Sasa mstari mtamu wa 10 na wa 20. Mstari wa 20. Nao wale wakafanya nini? Kama tutakapoondoka hapa ibadani. Nao wale wakafanya nini?
Toka kote kote,
Wakahubiri kila mahali. Bwana akafanya nini?
tenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zifuatana nazo.
Na kufanya nini? Na hii mwambie jirani yako, ishara zifuatane na wewe. Miujiza iambatane na wewe.
Miujiza ifuatane na wewe.
Amina. Natamani kuhubiri sana, acha tuishie hapo kwa sababu nataka nisome Mathayo 10 mstari wa 8, nasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo, mmepewa bure. Yaani wewe ukitembea, nisikilize, asije kuanguka mtu mwenye kifafa mbele yako, mtu ambaye anasali kanisa hili. Alafu anasema ana kifafa, unampita, toa pepo kifafa. Nasema toa pepo. Tatu na mwisho, ujasiri wa kudhihirisha nguvu za Mungu. Ujasiri wa kudhihirisha nini? Nguvu za Mungu. Ukitaka Mungu akutumie, uwe jasiri kuthubutu. Umenielewa? Kwa sababu watu wengi wanajiona hawana karama kwa sababu hawajawahi kujaribu. Hawajawahi kujaribu. Wewe mimi siwezi kufanya biashara, umejaribu? Wewe mimi karama biashara sina. Mimi nakwambia kwa jinsi uwezo wako wa kuzungumza ulionao, mimi nakuona ni mfanyabiashara. Lakini wewe mwenyewe tu kwa sababu hujajizoesha hivyo. Hujajizoesha hivyo.
Beba ujasiri, alafu fanya uone. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Nitasoma maandiko mawili alafu tutaomba haraka mno. Na hatutaomba maombi marefu kwa sababu nitakuombea. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 9. Sikiliza, angalia ujasiri huu. Petro hajawahi kufanya mambo haya, lakini ndani anaamini kuhusu nguvu za Mungu na ana ujasiri. Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa 6. Lakini Petro akasema mimi sina fedha. Nani amefundisha kusema hayo? Hamna. Mwambie jirani yako, ibua mambo yako mwenyewe katika imani.
Ibua mambo yako mwenyewe katika imani.
Fanya vitu vyako mwenyewe katika imani. Sio lazima kuigaiga ninavyovifanya.
Fanya vitu vyako.
Petro maneno alikuwa anayatamka Yesu hajawahi kutamka. Akasema mimi sina fedha wala mimi sina nini. Huo ni ujasiri wa kutaka nguvu za Mungu zionekane.
Amen.
Huo ni ujasiri. Beba ujasiri, anza.
Amen.
Acha woga. Acha woga. Kama ni kampuni iendee. Lakini Petro akasema mimi sina fedha wala nini dhahabu, lakini hicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo fanya nini? Wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono kwa ujasiri, ameshamwombea wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu nani? Mungu. Sema amina.
Amina.
Petro alithubutu. Unapita kwenye hoteli fulani kubwa na ushasikia habari hapo hamna kazi, na wameandika kibao nje, hapa hatuajiri, hapo wewe ndo pa kuingia. Nasema hapo ndo pa kwenda. Fika pale, badilisha lugha. Unakutana na Wamasai na walinzi wengine, unawasalimu good morning, how are you, can I see the manager? Ukishapiga hiyo wanababaika. Nitakufundisha. Can I see the manager? What do that? What? Manager, I want to see manager. Manager? Yes. Come, come. Vile Kiingereza hapa kujifunzia mtaani vile. Come, come, come. Anakuita kama mbwa, unaenda. Come, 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 come. Wameandika kabisa hamna kazi. Lakini unageuza hilo. Umeelewa? Unaligeuza. Unaenda mpaka kwa manager. This is manager. Ambia, thank you for operation. Alafu akiondoka, basi naambia manager, nilikuwa nataka nikuone. Ndio ndugu yangu. Mnaendeleaje? Naendelea vizuri. Naona mna hoteli nzuri sana. Hongera sana. Tangu nje nilipotoka mpaka nilipoingia ndani ni harufu nzuri ya chakula. Nasikia harufu, hata kama ulisikia tu harufu ya kitunguu saumu peke yake. Nasikia harufu nzuri ya chakula. Nafikiri mko vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tuko vizuri. Naambia bwana, mimi nimekuja, mimi ni mtaalamu wa mapishi. Na nimefanya hoteli fulani, nimefanya hoteli fulani, lakini kidogo nikajipa break. Usemi nimeachishwa. Nikajipa kidogo break. Sasa baada ya kujipa break kwa muda nikaona nasikia tena kurudi kwenye field yangu. Kwa sababu huwa nikikaa jikoni najisikia kama napaa. Kwa hiyo nataka kurudi kwenye field yangu. Wewe ni mpishi? Mno, mno. Papa mmoja akaba twende jikoni tukakujaribu, mara tunataka mfanyakazi. Naambia kweli, watu wanakosa kazi kwa sababu wanafuata hekima za binadamu. Wameandika tu hatuajiri, unafikiri waajiri kweli? Kumbe watu wanataka watu wa kuajiri. Walita hiyo tangazo wanaandika mwaka juzi wakalisahau. Nenda. Thubutu, beba ujasiri. Umeelewa? Eti haya hoteli hamna kazi. Nenda, zipo, mimi nakwambia zipo. Mimi nakuhakikishia zipo. Nenda. Lakini wanayekuzuia ni wale watu wa getini. Wale wabadilishie lugha. Jifunze Kiingereza cha dakika 5 tu. Wale usiwaambie nimeleta barua. Ukisema nimeleta barua, wanakwambia weka hapa. Sema I want to see HR. Human resource. Na umepiga smart, wanafikiri umetoka pengine ZSSF.
Kama ni mwanamume, piga suruali dark blue na shati nyeupe na tai nzuri. Usalama si usalama, immigration si immigration, mlokole si mlokole, piga vitu. Shati pleni nzuri, utapata kazi ndani. Unatoka wewe ushapata kazi. Haleluya. Nasema haleluya. Petro alithubutu. Mwisho tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14. Nalipendaga sana ile andiko sana. Ile andiko nalipenda sana. Mstari wa 8 hadi wa 11. Matendo 14 mstari wa 8 hadi wa 11. Hata huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete, tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana nini? Ana imani ya kuponywa. Sikiliza connection hiyo. Itabidi kuanzia wiki ijayo nipate mic ya kuvaa. Hii ya kushika na nizuia mifano. Yaani ilikuwa hivi, Paulo anahubiri kama hapa. Hapo kuna jamaa kakaa kule kiwete. Yule kiwete alikuwa anamsikia Paulo anafanya kama anataka kusimama hivi. Kama anataka kusimama hivi. Kiwete huyo. Sisi kwetu Waluguru tunasema samaki analisia. Sisi Kiswahili tunasemaje? Yaani ukienda kuvua samaki na ndoana, ukiingiza chambo, kuna wakati samaki anakuja anagusa hapo anaondoka. Anavuta hapo anaondoka. Yaani hapo unakaa mkao vizuri, maana huyo yupo. Analisia tunasema kule. Nitatafuta Kiswahili chake. Umeelewa? Sasa na Paulo anahubiri, anamuona huyu kiwete tangu tumboni mwa mamaye, yani analisia hivi. Kumbe jamaa ndani ana imani ya nini? Ya kuponywa. Paulo hakukawiza. Na wewe ukigundua sehemu yoyote, umeenda sehemu unahubiri au unaenda sehemu unazungumza kitu inakubalika, maliza shughuli haraka. Usichukue muda. Yaani ushaongea na manager akashachanganyikiwa, mwambie nipe kazi nifanye demonstration sasa hivi. Unaingia jikoni. Kama ni mtu wa wanaita housekeeping, mwambie nipe chumba ambacho mnadhani hakitandikiki, iko ndo mnipe nikifanyia decoration leo. Unafanya decoration, unakipamba, hapo unaambia manager leo utalala hapa. Sema amina. Paulo akamuona huyu mtu kiwete ana imani ya kuponywa, anataka kama kuinuka anakaa, anataka kama kuinuka anakaa. Paulo anamcheka za huyu kuna kitu. Tazama ilivyotokea. Tazama ilivyotokea. Mstari wa 9. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya nini? Ni yule kiwete, sio Paulo. Kiwete alijisikia kama ainuke sasa atembee. Paulo akaamua kuconnect. Sema connect. Mwambie yako jiconnect. Akaona na connect. Mstari wa 10. Biblia inasema akasema kwa sauti kuu, fanya nini? Simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Sema amina. Sema amina. Huo ni ujasiri tu wa kuthubutu. Mwenye imani yule alikuwa kiwete. Wewe unachohitaji ni kumtia moyo, ni kutengeneza mambo yakae sawa. Sema amina. Sema amina. Najua unasikia raha kusikia mahubiri kama haya, lakini acha tuishie hapo. Simama tuombe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nyako connect wewe. Unamwona mtu kabisa huyu, Bwana anamleta kwenye site yangu. Connect. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu jinsi wewe. Hebu inua maneno mawili matatu, mwambie Bwana, nahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Nahitaji upako kwa jina la Yesu. Nahitaji mikono yangu itumike na Bwana, akili yangu itumike na Bwana, miguu yangu itumike na Bwana, mipango yangu iwe ya Bwana, ya kwamba nitapanga mipango ya fedha na itafanikiwa.
Nitapanga mipango ya biashara na itafanikiwa. Nitapanga mipango ya kazi na itafanikiwa. Nitapanga mipango ya huduma na itafanikiwa. Mwambie Bwana kama ulivyomtumia Paulo kwa ishara za kupita kawaida, na umesema ishara hizi zinaambatana na hao waaminio. Kwa jina langu wanatoa pepo. Kama unasikia mwili wako unaumwa, kama unasikia mwili wako ni dhaifu, jiwekee mikono mwenyewe kwa ujasiri. Jiwekee mikono mwenyewe kwa ujasiri, kama katika tumbo, kama katika kifua, ama katika kichwa ama miguu. Weka mikono mahali ambapo unahisi panauma, na uamrishe ugonjwa uondoke, na uamrishe ugonjwa uondoke, kama vile yule kiwete kule Listra ambaye alikuwa na imani ya kuponywa na Paulo akaconnect. Nami na connect kwa jina la Yesu, nami na connect kwa jina la Yesu. Hapo ulipoweka mkono paponye, huo mwili uponywe, huo udhaifu uondoke. Hiyo mikono yako naitamkia ikatumike kwa ishara, ikatumike kwa miujiza. Akili ulionayo itumike kwa mafanikio, kwa biashara, kwa kazi. Wale wanafunzi wanakwenda kufanya mitihani, Bwana akawafanye kuwa vichwa sio mikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kesho tutaomba zaidi. Nasema kesho tutaomba zaidi. Lakini anza kuwa na ujasiri. Weka mikono juu miwili, sema asante Yesu kwa ajili ya mwanzo huu katika mwezi Mei. Tunatarajia utakuwa mwezi wa baraka za kupita kawaida. Kwa jina la Yesu, amen. Sasa nawaombea. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo limesikika siku ya leo, ya kwamba tunataka nguvu, sio maneno. Ninaachilia nguvu za Mungu juu ya kutaniko. Ninaachilia nguvu za Roho juu ya kutaniko. Naachilia nguvu za miujiza juu ya kutaniko. Na hata wale wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, ninaachilia nguvu ikufikie kwa jina la Yesu. Upako kufikie kwa jina la Yesu. Uponyaji ukufikie kwa jina la Yesu. Baraka zikufikie kwa jina la Yesu. Mambo yaliyozuiliwa kwenye maisha yako leo natamka yaachiliwe. Natamka yaachiliwe. Ile njia unaiendea kwenye mafanikio ukafike kwa jina la Yesu. Ukafike kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu za kichawi zitakazokuzuia. Hakuna nguvu za mikosi zitakazokuzuia. Hakuna nguvu ya laana itakayokuzuia. Hakuna nguvu za mapepo itakayokuzuia. Ufike kileleni kwa jina la Yesu Kristo. Uingie katika kilele cha biashara. Uingie katika kilele cha mafanikio. Uingie katika kilele cha kazi. Uingie katika kilele cha ndoa. Uingie katika kilele cha baraka. Uingie katika kilele cha elimu. Na ninatamka yoyote ambaye anajaribu kusimama kinyume na wewe, kwa jina la Yesu aibike mbele yako. Aibike mbele yako. Aibike mbele yako. Tunamsambaratisha kwa jina la Yesu. Tunamkemea kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za uponyaji. Naachilia nguvu za baraka. Ninaachilia nguvu za kupata kazi. Ninaachilia nguvu za kupata mitaji. Ninaachilia nguvu za Roho juu yako, ya kwamba hautakuwa mtu wa kawaida kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Ninaamini katika Roho Mtakatifu imekuwa.